Sana kumhubiri Yesu Kristo kwa viwango vinavyotakiwa. Kama hatuwezi kusema ukweli huu, mafundisho potofu na imani potofu zinajieneza. Mungu anakuuliza swali, wewe unaujua ukweli umefanya nini? Na ndiyo maana sitaki kuja kudaiwa na usema ukweli. Najua kusema ukweli ni gharama, kusema ukweli unapoteza watu wanaopenda kuja tu ili mradi waje. Hapana, nataka watu waje kwa Yesu, umwamini Yesu. Ukiwa na ufahamu wa namna hii, wasaidie wanaokuzunguka. Wako ndugu wengi wako nje, wanamtaka Yesu Kristo, wanamtaka Yesu Kristo. Wamepewa vitu vingine, wamejengwa kwenye mafunuo ya ajabu ajabu, wanapewa vitu vya ajabu, lakini unatakiwa ujue hii kweli. Huwezi kumshinda shetani kama huu kweli hujui. Huwezi sali utakavyosali, huwezi kumshinda shetani. Wewe nenda shangilia, fanyiwa miujiza. Hata kwa shetani kuna miujiza. Miujiza wa Yesu Kristo unadumu. Haleluya! Na ndiyo maana hitimisho la mwisho Yesu akawaambia katika Matendo ya Mitume 1:8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa nini Yesu alisema hivyo? Alisema hivyo kwa sababu yeye ni kwa nguvu hizo ndiyo maana alimshinda shetani. Halo, jamani, mnanielewa? Haumshindi shetani kwa kujitutumua. Haumshindi shetani kwa sababu una hela. Haumshindi shetani kwa sababu una kazi nzuri. Haumshindi shetani kwa sababu umesoma sana. Haumshindi shetani kwa sababu una cheo. Utamshinda shetani kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 1:8. Kwa hiyo nataka nazungumza na wewe ambao umeokoka uelewe. Asiyeokoka maana yake ni wajibu wake kuokoka. Kuokoka ni lazima, sio ombi. Yaani swala la kuokoka sio swala la kubembelezwa, ni swala la kuambiwa ukweli uokoke. Kama hutaki kuokoka, hakuna Ukristo bila wokovu. Yesu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yesu amekuja kumuokoa mwanadamu aliyepotea kwenye dhambi. Dhambi ya Adamu ilimfukuza, kwa hiyo Yesu amekuja kumrudisha. Kwa hiyo swala la kuokoka ni swala la lazima, sio ombi. Matendo ya Mitume 1:8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Unataka uwe shahidi wa Yesu, lazima uokoke, ujazwe Roho Mtakatifu, upokee nguvu, uweze kuwa shahidi wa Yesu kuanzia hapa mpaka mwisho wa dunia. Hutaweza kuwa shahidi wa Yesu kama hujaamua kuokoka. Hutaweza kumshinda shetani kama hujaamua kuokoka. Na ndiyo maana watu wengi mna dini lakini mnasumbua serikali. Wezi wote serikalini wana dini. Wachawi wote wanaosumbua watu mtaani wana dini. Wote. Makahaba wote wanaojiuza huko mitaani wana dini. Mashoga wote wana dini. Wala rushwa wote wana dini. Dini haiwezi kufanya usile rushwa. Dini haiwezi kufanya usiwe shoga. Dini haiwezi kufanya usiwe kahaba. Lakini ukimwamini Yesu, ukitubu dhambi atakusamehe. Ukijazwa Roho Mtakatifu utashinda tamaa ya ulevi, utashinda tamaa ya uzinzi, utashinda tamaa ya uchawi. Sikiliza, kinachokuvuta kutenda dhambi ni roho. Hiyo roho huwezi kuishinda bila Roho Mtakatifu ndani yako. Hata ungekuwa nani, hata kwa ajili benki kuu utaiba tu. Hata upewe nafasi ya urais, ya ubunge utaiba tu, kwa sababu pepo la tamaa ya kujilimbikizia mali liko ndani yako. Litaondoka ndani yako ukimpata Yesu, ndio utatenda yaliyo ya haki. Nje ya hapo hakuna kumshinda adui wa maisha yako, huwezi kumshinda hata kidogo.